Hapa tulipo kama mnavyoona waandishi wa habari, hili ni shimo ambalo lina maji maji na maji yake unaona yana mafuta, lakini kuna madumu ya mafuta hayo na harufu ya mafuta unavyoiona. Niseme kwamba mashine mnazoziona zilizotandikwa hapo na zingine ziko machuma yake yako upande wangu wa kulia. Hizi mashine zinatumika kwa ajili ya kudrili visima vya maji, kuchimba visima vya maji. Kwa hiyo zinaunganishwa hizi nguzo zake za chuma mpaka kama shimo ni la mita 200, mita 300 mpaka wanakuta maji chini kwenye visima vya maji tunaotumia majumbani. Sasa hapa kinachofanyika, hii mashine badala ya kuchimbwa kwenda chini, inachimbwa kuelekea usawa wa mabomba yetu ya mafuta, ambayo mafuta haya kimsingi yanatoka kwenye flowmeter ambayo tumeifunga iko chini ya bandari, na mafuta yale yanaenda sasa moja kwa moja yanaenda bandarini. Kwa hiyo baada ya mafuta kusoma kwenye flowmeter, yanapita, kuna mtandao wa mabomba yanaelekea Tipa na maeneo mengine ambapo mafuta yanatakiwa. Sasa hizi ni mashine za kudrili visima vya maji. Ila hapa tunavyoona kuna mazingira yanayoonyesha kabisa kwamba mashine hizi zimelazwa na zinachimbwa kuelekea kwenye mabomba yetu ya mafuta, ambayo mafuta haya yanatoka baharini. Na mafuta haya ni yale ambayo ni baada ya flowmeter yetu kusoma mafuta ambayo yashaingia nchini, yameshapokelewa. Sasa ndio katikati hapo kabla hajafika kwenye kituo chake cha mwisho, ndio mabomba haya au mashine haya ndio yanakoelekea. Lakini kama unavyoona kuna maji na maji yana mafuta na kuna harufu ya mafuta. Lakini kama ulivyoona ndani sasa kuna mipira hii ambayo sasa ndio inanyonya mafuta. Kule ndani kuna mashine ambapo sasa yanavutwa mafuta na kujazwa. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi. Na eneo hili ni kubwa kama mnavyoliona, lina ukuta mkubwa, kuna security kubwa. Hapa inasemekana amepangisha huyu mtu, amepanga. Na kwa mwaka kodi yake ni milioni 60. Ameshalipa miaka miwili. Na hapa kodi yake inakaribia kuisha mwezi wa 9. Anatakiwa alipe tena. Kuna security, kuna makamera makubwa, kuna ukuta mkubwa, kuna fence ya umeme kubwa na kuna walinzi tumekuta, lakini hakuna shughuli inayofanyika humu ndani zaidi ya hichi kisima ambacho mabomba yake yanaelekea kuelekea baharini. Lakini kuna nyumba pembeni pale ambayo kuna geti dogo limetobolewa na limefungiwa kamera. Kwa hiyo ni eneo ambalo kuna mtandao, wana monitor kila kitu kinachoendelea ndani. Mtu anayepita karibu ya eneo hili, mtu anayeingia, shughuli zinazofanyika. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi na tumefanya ukaguzi, lakini kuna sehemu ambapo ni yadi yao sasa ambayo tunaelekea ili tuweze kuona maroli yanavyotengenezewa matenki kwa ajili ya kufanya biashara hii ya mafuta.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.